Kuanzia eneo la midfield kuja mbele tuna create a lot of chance. Na huu mkono niliwaambia raundi ya pili ya ligi kuna siku tutaudabo. Ipo siku isiyokuwa na jina tutaudabo huu mkono. Hizi 5 5 kuna siku waandishi mtazijumlisha. 5 jumlisha 5 alafu mtaweka mabano. 8 kachukua 10. Ipo siku msimu huu hautaisha. Maneno yangu anayatupa. Hautaisha huu msimu hapa. Kuna mtu atachukua 10 hapa.
Semaji, watu walikuwa wakisubiri sana goli la Joseph Guede na leo ametupia mbili za
Kamwe umesema kwamba.
Na niliwaambia nyie kama mnakumbuka vizuri, niliwaambia siku Guede atafunga halitakuwa goli moja.
kichwa.
Mnakumbuka? Mnakumbuka? Niliwaambia huyu siku atakayofunga ni mawili kuendelea. Kwa sababu sisi tunaona quality yake akiwa mazoezini, tunaona chances ambazo anatengeneza, chances ambazo anatengenezewa, tukajua swala la goli itakuja tu. Amesha adapt kwenye ligi na leo unaona header mbili matata kwelikweli kamba. Sasa kwa sisi tunaojua mpira, strikers wetu wamefunga mbili, Joseph Guede, Clement Mzize ameingia amefunga.
Moja.
Maana yake safu yetu ya ushambuliaji ipo kwenye moto kwelikweli. Sasa kuelekea mchezo mkubwa wa Jumamosi, midfielder wanafunga, washambuliaji wanafunga, maana yake unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika hii ni mechi kweli ya sisi kwenda kupambana.
Na kwa Okrah Magic leo ametoa assist mbili kwa Guede. Performance yake pengine watu pia walikuwa wakidoubt kuhusiana na Okrah. Una wajibu vipi pengine na yeye ameshafanya tayari uwanjani?
Na Okrah leo bado, unajua Okrah bado anasumbuliwa. Unajua kisaikolojia Okrah bado anasumbuliwa na mambo yaliyomtokea Tanzania kipindi kile. Yaani ndo anaanza kurecover hivi.
Kuna mambo alimtokea?
Anacheza kwa stress kubwa, yes, anacheza kwa stress kubwa sana Okrah mkimtazama vizuri. Hata ile assist mbili alizocheza nazo leo bado kichwani mwake kuna vitu anawaza. Akija kukaa sawa Okrah, na ametuambia kuna siku ya kukaa sawa ameiandaa. Kuna siku yake itakuja ambayo atakaa sawa. Siku hiyo mtashuhudia maassist na magoli kutoka kwa Okrah. Huyu ni Magic Man na ataendelea kufanya mabalaa yake hapa Azam Complex, lakini tunasubiri kwa hamu. Unajua nilikuwa namwambia kocha pale, bana, hii Jumamosi Waarabu tutawapiga kila mapigo kwa sababu tutapanga timu tukiona tunapiga na Okrah pale, yani huko tuna pass tuna mbio sasa hivi. Yaani tuna plan A na B. A tunapiga pasi zetu pale, tukiona utoi tunaingiza mtu wa kukimbiza. Na tumwambia Okrah, unaona uko anacheza? Yeye anapumzikia huku kwenu huku.
Kwenda.
Anapumzikia kwenu huku huku. Yeye tena anatumiwa. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni kazi hiyo tu. Daktari Aucho akigeuka, mzigo unatumwa tena. Kwa hiyo beki unakimbizwa, ukiokoa Okrah anapumzikia kwako, harudi huku. Tuambie pumzikia huku mpira utakuja. Na ukija huku kuna mabeki ligi hii wana miaka 45 wanacheza upande ambao Okrah amecheza leo. Nimeogopa.
Wana miaka 45.
Kuna mabeki ligi hii wana miaka 45, mabeki wa kushoto ambao Okrah amecheza ule upande leo. Nimeogopa kwelikweli. Yaani kibinadamu mwenzio akiwa anakaribia kupata matatizo kama hivi, kuna nafsi na kuingia ya unyonge kwamba huenda ajira ya mtu ikaisha, huenda mtu akaonekana hawezi tena mpira, kwa sababu kasi ya Okrah na umri wa yule beki itakuwa shida kubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa kule na viongozi wangu, tunatakiwa tuondoke. Niwakaribishe sana Jumamosi bwana Benjamin Mkapa, mje kwa wingi.
Hujaweka bridge semaji au muda bado?
Bleach mimi naweka siku ya Alhamis, na nitawaalika.
Ili lisipauke.
Nilikuwa namtafuta yule kinyozi wa Pacome Zouzoua, nimeshampata na tumeshapanga appointment. Alhamis tutakwenda kupiga bleach moja kali sana. Tawalika mje mshuhudie.
Na hapa
Kwa ndevu? Ndevu sitaweka. Mimi nitapiga hapa juu bleach moja kali sana. Kinyozi yule wa Pacome Zouzoua Alhamis nitawaita sehemu mje mshuhudie. Mwenyekiti wa wasemaji ni kila bleach. Na mmeuliza kuhusu engineer. Unaona maswali mengi mitandaoni, engineer vipi, Arafati vipi?
Na engineer hajaweka bridge bado.
Wao pia siku ya Ijumaa kinyozi akinimaliza mimi wanaangalia sample ya design, Ijumaa na wao wanakwenda kuingia. Piga bleach engineer, piga bleach Arafat. Jumamosi tunakutana kwenye Pacome Day Benjamin Mkapa.
Oscar anasema engineer akiweka bridge na anaweka.
Ijumaa anaweka. Ambia apunguze kujishughulisha, apunguze haraka. Ijumaa engineer anapiga bleach yake moja kali sana. Unajua bleach zinatusumbua, kuna ile nyeupe afu kuna ile kama ya rangi gani, kama rangi ya udongo hivi.
Kama brown.
Kama brown. Kwa hiyo kuchagua pale inabidi utulize kichwa huko. Kwa hiyo wamenituma mimi, tumeona Alwata nikaweka leo rangi ya udongo ile.
Ya hata ni aksamjo hivi.
Sasa mimi nataka nipige white. Nione inafananaje. Tuwe na sample mbili. Wewe unashika nini wewe? Tupige ile bleach ya white tuwe na sample mbili, ya ile ya brown na ile yule Mchaga anaweza tapaka hata kwenye ndevu, hana shida yule.
Na Priva akapiga.
Bwana, asanteni sana.
Shukrani semaji.
Wenyewe tu wenyewe wanasema ngoma tusipige wenyewe alafu tukaja, yani tunajipigia ngoma wenyewe tucheze. Unajua cha msingi ni kumpa mchezaji nafasi na kumpa utulivu ili aweze kucheza vizuri, kwa sababu maneno yanapokuwa mengi, pressure zinapokuwa nyingi, mtu yoyote huwa anatoka katika mchezo. Lakini naamini leo baada ya kufunga hizo goli, kafunga goli mbili Yes, naamini baada ya kufunga goli mbili basi confidence kwake itakuwa imerudi, kwa sababu maneno yalikuwa mengi.
Yes,
Hiyo ni furaha yangu kubwa sana kwa yeye kufunga goli. Na pia mchezo ni mzuri, mimi sina shaka kabisa na nimefurahi kuona wamecheza mchezo mzuri. Hivyo tu kwamba hizi ni salamu na hizi ni moja kati ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu na Belouizdad. Naona leo tumeweza kufanya hamasa pale wapi, Mbagala.
Mbagala, yes.
Yes, kwa hiyo ni wasihi tu wananchi kwamba mchezo unaofuata na Belouizdad wajitokeze kwa wingi, ikiwezekana tujaze ile kwa Mkapa, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12, si ndio maana yake?
Yes.
Kwa hiyo kama unaipenda timu yako hakikisha unatokea uwanjani, na kama unaipenda timu yako hakikisha unajisajili kuwa mwanachama wa Yanga. Hiyo ndo kauli yangu mimi.
Unawaambiaje ambao watasema kwamba mmepiga bomu mochwari? Watakaosema hivyo kwa hizi tano.
Sawa, unajua maneno bwana hayafanyaje, hayakosekani popote. Kwa hiyo cha msingi atakayesema tumepiga bomu mochwari, kwa hiyo tungefungwa leo ingekuwaje?
Kwa kelele.
Tungetolewa, si ndio maana yake?
Ningetoka
Kwamba leo kwa ukifungwa unaondoka kwenye EFA, si ndivyo? Sasa tumeshinda, wanataka nini? Kwa yule atakayesema mwache endelee kusema, sisi tunaendelea mbele, tunamtafuta, yani tunaenda hatua inayofuata. Atakayekuja atakutana na hizi hizi 5 5 ngapi, kuna mwingine kala 7, yani atakayekutana na sisi atakutana na kile ambacho tumemwandalia. Kwa hiyo mimi naona anayesema sisi tumepiga bomu mochwari ni hana cha kusema, kwa hiyo mwacheni aendelee kusema.
Dakota, kutokana na umuhimu wa mchezo unaofuata ligi ya mabingwa dhidi ya CR Belouizdad, kikosi kilivyotoka leo dhidi ya Polisi Tanzania, hujastuka?
Unajua tunapozungumza Yanga ni pana, leo ndio imedhihirisha. Na mimi nafurahi zaidi kuona kwamba kila mchezaji anapopata nafasi ya kucheza anaonyesha kile ambacho alikuwa nacho. Kama sisi tulokaa nyuma ya benchi, ulikuwa ukimwangalia nani Aziz Ki baada ya kutolewa, namna ambavyo alikuwa ana hamasa kwa wenzake kucheza vizuri ndani, hata wakikosa goli ama chochote, ile pressure ambayo anakuwa nayo unamuona kabisa kwamba hakuna mechi ndogo. Hakuna mechi ndogo, ndo yale yale ya kwamba tumepiga bomu mochwari. Je, tungefungwa sisi? Si shughuli kwa imeishia hapa. Kwa sisi yoyote yani yoyote sisi silaha yoyote akija anakutana na moto, haijalishi una nguvu kiasi gani, mwepesi kiasi gani. Yani kila mtu atapata kile anachostahili. Yani kama vile mkate wa kanisani, si unaona? Kila mtu atakula ukiwa mkubwa.
Hamna yale mambo oh, umepiga bomu mochwari.
mochwari.
Kwa sababu ni utaratibu wa kila siku.
Utawauliza kwamba nyie ilikuwaje?
Ni swala la kawaida kabisa. Ambaye anaona polisi wabovu tumkumbushe. Naona pamekuwa kimya. Kama kwa mtu anasema polisi wabovu aseme tumkumbushe. Lini na yeye alipita kwenye wembe huu? Tutakumbushana, ni jambo la kawaida kabisa hilo.
Semaji ni kama kwenye Azam Sports Federation mnagawa dozi 5G housing, amekula 5, huyu naye amekula 5, mnaelekea kwenye kulitetea kombe ambalo mmeshalichukua mara mbili mfululizo. Tueleze hizi plani mwisho wake ni wapi?
Kuhusu 5G sidhani kama ni huku tu kwenye Azam Sports Federation. Kuhusu 5G nafikiri ni mkakati endelevu wa Master Gamondi kuhakikisha anashughulika ipasavyo na safu yetu ya ushambuliaji kwenye kufunga. Ule mchezo wa KMC pale Morogoro, niwasaidie ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga tulifunga magoli 3 kwenye ile mechi. Lakini jana tumefanya analysis, Yanga ili create nafasi 21. Yaani kama tungefunga hizo nafasi mechi dhidi ya KMC, pengine tungeandika rekodi tangia ligi ianzishwe mtu kula bao 20. Kwa sisi tunaposikia watu wanasema kwamba Yanga ataweza nafasi ya fungi, kwanza tunajivunia kwamba timu yetu ina create chance. Siku chance ikitumika ndio mkono unasimama. Timu ziko hapa kwenye ligi zinacheza mechi hazina hata shot on target. Zipo, mnazijua. Zina dakika 90 huna hata basi hata kwa mkono rusha tu golini wameshindwa. On target wanashindwa. Sisi tuna create chance 21. Chance 21 tuna create kwenye mechi. Leo hapa baada ya kupata goli la 5, chance nyingine 4 zilitengenezwa. Maana yake tukaweza kushinda goli 9 pia hapa. Sasa kwa mtu anayejua mpira vizuri ataona safu ya ushambuliaji ya Yanga kuanzia eneo la midfield kuja mbele, tuna create a lot of chance. Na huu mkono niliwaambia raundi ya pili ya ligi kuna siku tutaudabo. Ipo siku isiyokuwa na jina tutaudabo huu mkono. Hizi 5 5 kuna siku waandishi mtazijumlisha. 5 jumlisha 5 alafu mtaweka mabano. Nani kachukua 10? Ipo siku msimu hautaisha. Maneno yangu anayatupa hapa. Hautaisha au msimu hapa. Kuna mtu atachukua 10 hapa.
Semaji, watu walikuwa wakisubiri sana goli la Joseph Guede na leo ametupia mbili za
Kamwe umesema kwamba
Na niliwaambia nyie kama mnakumbuka vizuri niliwaambia siku Guede atafunga halitakuwa goli moja.
kichwa.
Mnakumbuka? Mnakumbuka? Niliwaambia huyu Siku atakayofunga ni mawili kuendelea. Kwa sababu sisi tunaona quality yake akiwa mazoezini, tunaona chances ambazo anatengeneza, chances ambazo anatengenezewa, tukajua swala la goli itakuja tu. Amesha adapt kwenye ligi na leo unaona heda mbili matata kwelikweli kamba. Sasa kwa sisi tunaojua mpira, strikers wetu amefunga mbili, Joseph Guede, Clement Mzize ameingia amefunga.
Moja.
Maana yake safu yetu ya ushambuliaji ipo kwenye moto kwelikweli. Sasa kuelekea mchezo mkubwa wa Jumamosi, midfielder wanafunga, washambuliaji wanafunga, maana yake unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika hii ni mechi kweli ya sisi kwenda kupambana.
Na kwa Okrah Magic leo ametoa assist mbili kwa Goli. Performance yake pengine watu pia walikuwa wakidoubt kuhusiana na Okrah. Unawajibu vipi pengine na yeye ameshafanya tayari uwanjani?
Na Okrah leo bado, unajua Okrah bado anasumbuliwa. Unajua kisaikolojia Okrah bado anasumbuliwa na mambo yaliyomtokea Tanzania kipindi kile. Yaani ndo anaanza kurecover hivi.
Kuna mambo alimtokea?
Anacheza kwa stress kubwa, yes, anacheza kwa stress kubwa sana Okrah, mkimtazama vizuri. Hata ile assist mbili alizocheza nazo leo, bado kichwani mwake kuna vitu anawaza. Akija kukaa sawa Okrah, na ametuambia kuna siku ya kukaa sawa ameiandaa. Kuna siku yake itakuja ambayo atakaa sawa. Siku hiyo mtashuhudia maassist na magoli kutoka kwa Okrah. Huyu ni Magic Man na ataendelea kufanya mabalaa yake hapa Azam Complex, lakini tunasubiri kwa hamu. Unajua nilikuwa namwambia kocha pale, bana, hii Jumamosi Waarabu tutawapiga kila mapigo kwa sababu tutapanga timu tukiona tunapiga na Okrah pale, yani huko tuna pass tuna mbio sasa hivi. Yaani tuna plan A na B. A tunapiga pasi zetu pale, tukiona utoi tunaingiza mtu wa kukimbiza. Na tumwambia Okrah, unaona uko anacheza? Yeye anapumzikia huku kwenu huku.
Kwenda.
Anapumzikia kwenu huku huku. Yeye tena anatumiwa. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni kazi hiyo tu. Daktari Aucho akigeuka, mzigo unatumwa tena. Kwa hiyo beki unakimbizwa, ukiokoa Okrah anapumzikia kwako, harudi huku. Tuambie pumzikia huku, mpira utakuja. Na ukija huku kuna mabeki ligi hii wana miaka 45 wanacheza upande ambao Okrah amecheza leo. Nimeogopa.
Wana miaka 45.
Kuna mabeki ligi hii wana miaka 45, mabeki wa kushoto ambao Okrah amecheza ule upande leo. Nimeogopa kwelikweli. Yaani kibinadamu mwenzio akiwa anakaribia kupata matatizo kama hivi, kuna nafsi na kuingia ya unyonge kwamba huenda ajira ya mtu ikaisha, huenda mtu akaonekana hawezi tena mpira, kwa sababu kasi ya Okrah na umri wa yule beki itakuwa shida kubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa kule na viongozi wangu, tunatakiwa tuondoke. Niwakaribishe sana Jumamosi bwana Benjamin Mkapa, mje kwa wingi.
Hujaweka bridge semaji au muda bado?
Bleach mimi naweka siku ya Alhamis, na nitawaalika.
Ili lisipauke.
Nilikuwa namtafuta yule kinyozi wa Pacome Zouzoua, nimeshampata na tumeshapanga appointment. Alhamis takwenda kupiga bleach moja kali sana, tawalika mje mshuhudie.
Na hapa
Kwa ndevu? Ndevu sitaweka. Mimi nitapiga hapa juu bleach moja kali sana. Kinyozi yule wa Pacome Zouzoua Alhamis nitawaita sehemu mje mshuhudie. Mwenyekiti wa wasemaji ni kila bleach. Na mmeuliza kuhusu engineer. Unaona maswali mengi mitandaoni, engineer vipi, Arafati vipi?
Na engineer hajaweka bridge bado.
Wao pia siku ya Ijumaa kinyozi akinimaliza mimi wanaangalia sample ya design, Ijumaa na wao wanakwenda kuingia. Piga bleach engineer, piga bleach Arafat. Jumamosi tunakutana kwenye Pacome Day Benjamin Mkapa.
Oscar anasema engineer akiweka bridge na anaweka.
Ijumaa anaweka. Mwambie apunguze kujishughulisha, apunguze haraka. Ijumaa engineer anapiga bleach yake moja kali sana. Unajua bleach zinatusumbua, kuna ile nyeupe afu kuna ile kama ya rangi gani, kama rangi ya udongo hivi.
Kama brown.
Kama brown. Kwa hiyo kuchagua pale inabidi utulize kichwa huko. Kwa hiyo wamenituma mimi, tumeona Alwata nikaweka leo rangi ya udongo ile.
Ya hata ni aksamjo hivi.
Sasa mimi nataka nipige white. Nione inafananaje. Tuwe na sample mbili. Wewe unashika nini wewe? Pige ile bleach ya white tuwe na sample mbili, ya ile ya brown na ile yule Mchaga anaweza tapaka hata kwenye ndevu, hana shida yule.
Na Priva akapiga.
Bwana, asanteni sana.
Shukrani semaji.
Wenyewe wanasema ngoma tusipige wenyewe alafu tukaja, yani tunajipigia ngoma wenyewe tucheze. Unajua cha msingi ni kumpa mchezaji nafasi na kumpa utulivu ili aweze kucheza vizuri, kwa sababu maneno yanapokuwa mengi, pressure zinapokuwa nyingi, mtu yoyote huwa anatoka katika mchezo. Lakini naamini leo baada ya kufunga hizo goli, kafunga goli mbili.
Yes, goli mbili.
Yes, naamini baada ya kufunga goli mbili basi confidence kwake itakuwa imerudi, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Hiyo ni furaha yangu kubwa sana kwa yeye kufunga goli. Na pia mchezo ni mzuri, mimi sina shaka kabisa na nimefurahi kuona wamecheza mchezo mzuri. Hivyo tu kwamba hizi ni salamu na hizi ni moja kati ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu na Belouizdad. Naona leo tumeweza kufanya hamasa pale wapi, Mbagala.
Mbagala.
Yes, kwa hiyo ni wasihi tu wananchi kwamba mchezo unaofuata na Belouizdad wajitokeze kwa wingi, ikiwezekana tujaze ile kwa Mkapa, kwa Sababu mchezaji mshabiki ni mchezaji wa 12, si ndio maana yake?
Yes.
Kwa hiyo kama unaipenda timu yako hakikisha unatokea uwanjani, na kama unaipenda timu yako hakikisha unajisajili kuwa mwanachama wa Yanga. Hiyo ndo kauli yangu mimi.
Unawaambiaje ambao watasema kwamba mmepiga bomu mochwari?
Na kocha
Watakaosema hivyo kwa hizi tano.
Sawa. Unajua maneno bwana hayafanyaje, hayakosekani popote. Kwa hiyo cha msingi atakayesema tumepiga bomu mochwari, kwa hiyo tungefungwa leo ingekuwaje?
Kwa kelele.
Tungetolewa, si ndio maana yake?
Ingetoka.
Kwamba leo kwa ukifungwa unaondoka kwenye EFA, si ndivyo? Sasa tumeshinda, wanataka nini? Kwa yule atakayesema mwache endelee kusema, sisi tunaendelea mbele, tunamtafuta, yani tunaenda hatua inayofuata. Atakayekuja atakutana na hizi hizi 5-5 ngapi, kuna mwingine kala 7, yani atakayekutana na sisi atakutana na kile ambacho tumemwandalia. Kwa hiyo mimi naona anayesema sisi